Sadaka, lakini sadaka ya mtu mmoja ya Kaini ina changamoto ya kupokelewa, lakini sadaka ya Abili inapokelewa. Sasa kuna shida gani kama watu wote walitoa sadaka? Kwa hiyo hata leo katika makanisa yetu wapo waumini ambao wanatoa sadaka lakini Bwana hazikubali, na kuna waumini ambao wanatoa sadaka lakini Mungu anazikubali. Sasa sisi hatutaki tuwe wale watu ambao tunatoa sadaka alafu Mungu afanyeje? Hazikubali. Mnaonielewa? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mnaonielewa? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hapo nilikuwa kwenye utangulizi kukuonyesha kwamba tunaweza tukatoa sadaka lakini Mungu asizifanyeje? Asizitambue, na watu tusipate matokeo yoyote japokuwa tumetoa. Kwa hiyo hata wewe leo usije ukakaa mkao ukadhani kwamba umetoa, kumbe hujafanyeje? Hujatoa. Kwa hiyo nataka kwamba kila mmoja ajifunze, unapotoa sadaka yako kwa kiwango chochote kile, Mungu awe amefanyeje? Ameipokea. Sio kama wale madini wanatoa mahela yao mengi, kumbe wala Yesu hakuitambua kama umetoa. Kwa kuna vitu vingi sana hapa katikati ambavyo tunatakiwa tufanyeje? Tujifunze. Sasa tuanze na kitu kimojawapo. Tuanze na kitu kimojawapo. Tuanze na kitu kimojawapo ambacho kitatupelekea tumtolee Mungu aina mbalimbali za matoleo kwa usahihi. Kwa tuanze jambo mojawapo, tulitazame, tupite hapo. Tukipita hapo ndipo sasa tuanze kujitambua taratibu taratibu, ili kwamba tutoke kwenye hilo eneo la kutoa sadaka lakini Mungu hazitakabali. Andika kichwa kidogo unayeandika, unanifuatilia. Andika makundi. Hiki ni kipengele kimojawapo katika kumtolea Mungu aina mbalimbali za matoleo kwa usahihi. Hivyo tumetoa matoleo kwa usahihi na yakatambulikana mbele za Mungu, Mungu akayapokea. Kuna vitu mbalimbali ambavyo tutajifunza ili utoke hapo. Sasa jambo kitu kimoja hapo ambacho tutakipitia kinasema hivi: makundi ya watoaji wa aina mbalimbali za matoleo. Makundi ya watoaji wa aina mbalimbali za matoleo. Makundi ya watoaji wa aina mbalimbali za matoleo. Haya makundi, kati ya haya makundi yote ambayo tunasema yako makundi matatu. Katika haya makundi matatu, wewe unatakiwa uwe kwenye kundi moja tu, ndipo Bwana afanyeje? Atakabali. Ukiwa kwenye makundi haya mengine yote haya, utatoa sadaka zako mahali hapa, utazitumia, lakini Mungu hazitambui. Mwisho wa siku hakuna ambacho unafanyaje? Unakipata. Makundi ya watoaji wa aina mbalimbali za matoleo. Kundi mojawapo linasema hivi: watoaji kundi la jiwe. Watoaji kundi la jiwe. Watoaji kundi la jiwe. Unapotaka Mungu atambue, apokee kile ulichotoa, ni lazima usiwe mtoaji wa kundi la jiwe. Watu hawa ni kundi la watu ambao hutoa aina mbalimbali za matoleo, ila mpaka watoe ni lazima uwaponde kwa nyundo. Yaani lazima uwe na kitu cha kuwalazimisha kutoa matoleo hayo. Kuna wapendwa ambao ili waweze kutoa, ili waweze kutoa sadaka, ili waweze kutoa zaka, ili waweze kutoa michango, ni mpaka utumie nguvu kubwa ndio wanatoa. Hao tunasema ni watoaji aina ya jiwe.
Ni mpaka uwaponde ponde, ni mpaka utafute vitisho, ni mpaka uwafuatilie, ni mpaka utoe jasho, ndipo wanatoa. Sasa Mungu hawezi kutambua kwa staili hiyo, japokuwa umetoa. Wangapi mpo kwenye kundi hili? Yaani kama kuna swala fulani la kufanya, yaani mpaka mchungaji aende kutafuta kifungu ambacho kitaonyesha kwamba unahukumiwa ndio unatoa. Mpaka mchungaji aongee wewe, azunguke huku wewe, azunguke huku wewe, ndio unatoa. Huwezi kufika ndugu yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie mwenzako usitoe kwa kulazimishwa.
Usitoe kwa kulazimishwa.
Mwambie usitoe kwa kulazimishwa.
Usitoe kwa kulazimishwa.
Mwambie usitoe kwa kulazimishwa.
Usitoe kwa kulazimishwa.
Mwambie ukitoa kwa kulazimishwa hauwezi kubarikiwa.
Ukitoa kwa kulazimishwa huwezi kubarikiwa.
Mwambie ukitoa kwa kulazimishwa huwezi kubarikiwa.
Ukitoa kwa kulazimishwa huwezi kubarikiwa.
Mwambie toa kwa hiari.
Toa kwa hiari.
Mwambie toa kwa hiari.
Toa kwa hiari.
Kwa hiyo ukitoa kwa kulazimishwa huwezi kufanikiwa. Unatesa viongozi wako, unatesa wazee wa kanisa, unatesa watu wako karibu ili uweze kufanyaje? Kutoa. Kwa hiyo wewe sio miongoni mwa kutoa mpaka utakapokuwa umelazimishwa. Toa kwa nini? Kwa hiari. Mwambie unataka kujifunza kutoa.